Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wanachuo 500 wa chuo cha tiba mkoani Kilimanjaro KCMUCOs wameondokana na adha ya kuishi nje baada ya kupata msaada wa kujengewa mabweni yenye vyumba 178. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya KCMC Dr. Gilead Masenga amesema ujenzi wa mabweni hayo yamepunguza adha ya umbali wa makazi ya wanafunzi waliokuwa wakiishi nje ya chuo hicho.
Kilimanjaro Christian Medical University College miaka 21 iliyopita, wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi hawakuwa na makazi maalum ya kuishi, hivyo iliwalazimu kuishi mitaani na walikuwa wakipata adha nyingi kwa kuwa walikuwa mbali na chuo. Kwa kuzingatia hilo, uongozi wa shirika la Msamaria Mwema uliona kwamba ni wakati mwafaka sasa kukawa na eneo maalum karibu na chuo na karibu na hospitali kwa ajili ya makazi ya wanafunzi.
Naye mkuu wa chuo hicho Profesa Ephata Kaaya amesema kufunguliwa kwa jengo jipya la Block C lenye maabara mbalimbali ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 150 kitasaidia kuongeza ufanisi katika kujifunza na kufundishia kozi mbalimbali zinazotolewa na chuo hicho.
Kwani tumekusanyika hapa kuzindua rasmi jengo letu la chuo ambalo linaitwa Block C. Jengo hili lina huduma zifuatazo: madarasa makubwa 4 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 150, ofisi 8 za walimu, taasisi ya afya ya jamii au Institute of Public Health, maabara mbalimbali kama zifuatazo: maabara ya farmakolojia, hii ni madawa yale yanatumika kutibu, maabara ya fiziolojia na hematolojia, hematolojia ni magonjwa ya damu, maabara ya microbiolojia na parasitolojia, maabara ya anatomia, maabara ya histolojia na patholojia.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa alisikia maombi yetu na yeye akafanya njia mahali ambapo tulifikiri pasingekuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Basi niupongeze sana uongozi wa chuo kwa kuthubutu na kuwa na maono, lakini kwa mshikamano ambao walionyesha wakati huo na kusema tutasonga mbele kwa kuwa tunaye Mungu aliye msaada wetu. Kwa hiyo Provost unayeingia kazini, lakini kipekee Provost Kesi, naomba ufike hapo. Unayemaliza muda wako. Naomba tupige makofi tu kusema asante. Asante kwa kuwa hata katika kipindi hicho kwa imani yako na ujasiri Mungu ameonyesha kwamba yuko upande wetu. Hongera sana na nashukuru sana. Nimshukuru sana Provost ambaye sasa anaingia katika kazi hii, Profesa Kaaya. Hongereni sana kwa jengo hili zuri ambalo
Subscribe MCL Digital.